Mwalimu mkuu pamoja na wanafunzi wa shule hiyo wamesema licha ya shule hiyo kuwa na miundombinu ya kuvunia maji ya mvua, lakini bado wanakabiliwa na uhaba wa maji, kwani maji hayo yanayovunwa hayakidhi mahitaji kutokana na matumizi makubwa ya wanafunzi na watumishi kutokana na kupatikana kwa wakati wa mvua pekee.
Sisi hapa tunatumia vyanzo vya maji yetu ni maji ya kuvuna ya mvua. Kwa hiyo changamoto kubwa sana sisi hapa ni maji. Licha kwamba tuna miundombinu mingi ya kuhifadhia maji, lakini maji hatuna. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inapelekea shida hata kwa watoto kuweza kufanya shughuli za usafi, lakini pia wakati mwingine tunatumia watoto, tunaagiza maji kutoka majumbani. Maji wanayoleta wakati mwingine wanachota kwenye madimbwi ambapo maji hayo yanakuwa si salama kwa watoto. Ukiangalia sisi miundombinu yetu ya shule inahamasisha usafi wa mazingira, kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, lakini hatuna maji. Kwa uongozi wa serikali ituangalie, kwa sababu maji yapo katika kijiji jirani cha Vigama. Kwa hiyo tunaomba yale maji ya Dawasco yafike mpaka hapa shuleni Kazimzumbwi.
Pamoja na mafanikio yetu hayo, bado shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya chanzo cha maji ya uhakika licha ya kuwa na miundombinu ya maji ya kutosha, hali inayopelekea shida kubwa wakati wa jua kali, kwani maji tunayovuna huisha haraka kutokana na matumizi makubwa.
Wanafunzi hao wakaeleza adha nyingine inayowakabili kuwa ni pamoja na ukosefu wa mashine ya kudurufu mitihani, yani photocopy machine, kwani inapofika kipindi cha mitihani ya kujipima hulazimika kutumia gharama kubwa kwenda kufuata huduma hiyo.
Shule yetu ina changamoto ya printer kwa ajili ya kusaidia kutoa nakala mbalimbali kama mitihani ya majaribio mbalimbali. Naomba serikali ituwezeshe.
Akimwakilisha mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Kisarawe Mheshimiwa SELEMAN JAFO katika mahafali ya 62 ya shule hiyo, mwakilishi kutoka chama cha walimu wanawake Kisarawe ANGELA KADIKILO amesema amezipokea kero hizo za wanafunzi na kwamba ataziwasilisha kwa mamlaka husika ili zikapatiwe ufumbuzi.
Nimepokea changamoto ya maji. Eneo hili la Kazimzumbwi lina changamoto ya maji. Watoto wanataka maji yenye chanzo cha uhakika. Kwa maana sasa maji walionayo ni maji ya kukinga tu kwa mvua na maji ambayo hayana uhakika. Jambo hili mimi nimelipokea na nimewaahidi kwamba nitafikisha kwa mheshimiwa kama namna ambavyo wameliwasilisha. Lakini pia ninawaomba waendelee kuyatumia hayo maji walionayo ambayo yanapatikana hapa shuleni kwa tahadhari, wayatumie tu vizuri mpaka serikali itakapokuwa imepata namna ya kulifumbua hili tatizo. Tatizo jingine, watoto wameomba printer, wameomba photocopy machine. Jambo hili pia nitalifikisha ngazi husika ambayo ni ngazi ya mbunge wetu Mheshimiwa SELEMAN JAFO, lakini pia ofisi ya mkurugenzi.
Katika mahafali hiyo wanafunzi walipata fursa kuonyesha vipaji vyao ikiwemo shughuli za ujasiriamali, ngoma, nyimbo, maigizo na michezo ya ukakamavu, huku wahitimu wakipatiwa vyeti pamoja na zawadi mbalimbali. Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.